Ya, karibuni tena watazamaji wote wa We Technology, na katika kipindi hiki tunaendelea na Adobe Illustrator. Kama umejifunza vipindi vilivyopita, umependa, umetaka comment kitu, umetaka marekebisho, basi unakuwa una comment pale chini, una like, una share, unasema kile ambacho umejifunza na unataka iwaje. Tunaendelea type tool. Kwa leo nataka tuelekezane kitu. Ni type hapa, labda niandike Tanzania, niandike Tanzania. Alafu toka hapo nikishaandika Tanzania niende kwenye alt, hii niweke kubwa vile, alafu niende kwenye font, nichague font ambayo mimi naitaka, labda katika my favorite fonts. Katika favorite fonts niende kwenye favorite font, niende kwenye Acumin, alafu Acumin niweke iwe bold, iwe black, black art black, yes, iwe kama hivyo. Unaona, unaweza nikaweka condensed black, condensed at black italic. Yeah, si mbaya sana, naweza nikaweka kama hivi. Leo nataka tujifunze kitu kinachoitwa outline. Outline maana yake nini? Outline, ukichagua text kama hivi, wewe umehakikisha kuwa umesha set size, umesha set kila kitu kama unavyotaka wewe. Unaona, ukishachagua text kama hivi, ku outline ni kubonyeza kwenye right click na kwenda kwenye create outline. Au njia nyingine unaweza ukaiselect na ukaenda kwenye type, alafu ukaenda kwenye create outlines, au ni control, hii ni control Z, alafu tukiwa tu control shift O unatengeneza outline. Unaona, hasa ukishatengeneza outline maana yake, hebu ona hapa, unaona hiyo, hii ni text. Ukienda kwenye layer unakuta layer iko nini? Iko ile text. Ukicreate outline control shift O, unakuta sasa hivi sio tena text, ni group, na ile group unaona, so every letter sasa hivi inakuwa ni kitu, inakuwa ni shape. Hii A ni shape, E ni shape, E ni shape, E ni shape. Kwa hiyo hizi unaweza uka ni group. Ukia ni group maana yake inakuwa letter yake, hii letter yake, hii letter, hii letter, hii letter. Unaona, unaanza inavyokuwa kila mmoja anakuwa ni nani? Ni herufi anayejitegemea. Maana kila mmoja hapo ni sawa na shape inayojitegemea ambayo unaweza ukaiwekea color unayotaka wewe, unaweza ukaifanya unavyotaka wewe. Kwa mfano sasa hapa ukisha create outline hivyo, hata ukienda kwenye gradient, ukienda kwenye gradient uka apply gradient hapo, gradient inakubali na kila text hapo inakuwa na gradient yake yenyewe. Unaona, kwa mfano tu hata pale ukaweka labda rangi kama ile pale, au pale ukaweka labda rangi kama ile pale, unaona, au kama ile pale. Kwa unakuta hata gradient ambayo unaweka kwenye hii text inakuwa ni kila letter inakuwa na gradient yake yenyewe, na ni gradient ambayo watu wanaweza ka rotate ukaweka angle ya negative 90, unaona, au ka rotate ukaweka angle ya 90, unaona bwana, alafu gradient yako ikabadilika kama hivyo. Kila letter hapa inakuwa imewekwa gradient yake yenyewe. Kwa mwingine anaweza akachagua hii akasema mimi sitaki iwe na gradient, iwe tu ina fill kama hivyo. Unaona? Hiyo ndo matumizi sasa ya outline, maana una convert maneno kuwa shape. Mimi naweza nikacopy hapa, nika control alt nikaicopy, alafu nikishaicopy hii wacha niweke pembeni huko, alafu ni group. Unaona bwana? Alafu mimi nakuja kwenye hii ya chini sasa. Hii sasa nakuja kwenye ya chini. Nikishakuja kwenye ya chini, siendi tena kwenye gradient. Shida yangu sio gradient. Nataka ni yakate ya maneno. Kwa hiyo naenda kwenye ile pale, nachora pale, cancel. Nachora pale kuanzia pale chini, nachora mstari mpaka pale. Kwa hiyo nikichora ule mstari naongeza stroke. Unaona, huo ndo mstari wetu sasa ambao nimeuchora pale. Nikishauchora vile sasa nachagua Nachagua ile zote zile. Nikishazichagua vile, naenda kwenye shape builder tool. Na shape builder tool naweza nikamchagua fill kabla sijaenda kufanyaje, kabla sijaenda kukata yale maneno. Kwa hiyo namchagua fill, namchagua stroke awe none. Unaona, naenda na shape builder tool yangu. Kwa hiyo nikija na shape builder tool, unaona pale na build ile pale, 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 ile na ile pale. Unaona hapo niko na shape builder tool sasa. Alafu nabadilisha fill ya shape builder tool, naweka let's say iwe blue, tufanye iwe blue. Hiyo blue bahari sio nzuri sana. Ya tufanye iwe ni ile pale, unaona? Kwa hiyo naweka pale, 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 naweka pale. Unaona? Kwa hiyo tayari unaona ule mstari wangu naweza nikaufuta, naweza nikaufuta tu, hauna kazi tena. Ule mstari wangu naweza nikakuza tu nikaufuta kwa amani tu, ule mstari hauna kazi tena sasa hivi. Kwa hiyo tayari yale maneno nimeyakata kwa staili kama hiyo hapo. Nimeyakata maneno kwa staili kama hiyo hapo kwa kutengeneza nini? Hiyo outline. Kwa kutengeneza outline kama hiyo hapo. Kwa nakuta nafuta ule pale, nafuta ule, nafuta ule, enda pale, nafuta ule. Design inahitaji time, kwa hiyo sio kashangaa kwamba utapata wapi muda wa kufanya vyote. Na designing inahitaji time. Haya maneno yangu yote sasa naweza nikafanya nikaya group. Nikia group tayari inakuwa ni text ile pale. Kwa mimi wacha niachana zile zote mbili sasa. Niandike sasa text ya kwangu mwenyewe sasa. Niandike ni Tanzania ile Tanzania ile, lakini ya Tanzania. Alafu sasa hivi sitaki iwe hata kubwa hivi. Fit on screen hii hapa tunantosha. Nikishaikata hii, so hii inaenda kwenye object na create, kwenye type na create outlines. Kwa hiyo toka hapo naenda kwenye yule pale na mkata pale, naona awe moja, cancel. Akishakuwa moja vile, hakuna kitu nifanye hapa. Unaona, baada hapo mimi naenda tena kwenye nini, kwenye kuselect na kwenda kwenye shape builder tool. Kwa hapa nataka nitengeneze bendera ya Tanzania hapa. Naanza na rangi ya green, that green good or not? Kwa tuchague vizuri bwana, mimi exact rangi ya bendera ya taifa sijui, kwa hiyo mimi nachagua tu pale kijani. Kijani, half stroke naweka ngapi? None. Kwa hiyo nikishachagua hivyo mimi naenda naanza na kijani yangu pale. Unaona, naanza na hiyo kijani pale mpaka pale hopeful, ya hopeful. Hapo ni mwisho. Toka hapo naenda kwenye yellow. Oh, so naenda kwenye yellow kama hiyo hapo, napata alt pale, nishapata alt, naenda kwenye yellow ile pale, yellow pale, Yellow pale, yellow pale, naongeza pale, inakuwa pale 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 pale, pale chini tena nayo, alafu naenda kwenye control na left, drag left, alafu naenda kwenye ile pale. Toka hapo finally kule chini nahitajika rangi gani? Blue bar ile pale, blue bar mimi natumia hiyo hapo, hiyo ndo blue bar, sio blue bar, mimi natumia hiyo, mimi natumia hiyo. Yeah. Baada ya hapo mimi hizi kabisa naenda kwenye shape builder tool na kubonyeza alt, naondoa hizo vitu hapo, hizo vitu zote naziondoa, naondoa, tunaondoa ile pale, tunaondoa ile, tunaondoa ile, tunaondoa ile pale. Ni kubonyeza alt, shape builder tool, alafu naenda kwenye alt. So alt hapo tuna alt, kwa unabonyeza tu alt pale ili kuweza kuondoa vile ambavyo wewe hauvihitaji katika hiyo bendera yako. Naona nasogeza pale, nabonyeza alt, nasogeza pale, nabonyeza alt. Naona hapa nabonyeza alt, panapo nabonyeza alt. Hapa nikiangalia kwa haraka haraka na sehemu bado imebaki hapo, alt hapo, alt hapo. Yeah, kuna maeneo kama haya ambayo lazima uikuze sana ili uweze kuona kuwa kuna kitu. Otherwise utakaoweza kuona hapo ni designers tu, watu ambao wamebobea. So angalia kwenye N iko vizuri, kwenye A, Unaona kwa tayari Tanzania yangu iko pale. Na naweza nikachagua hizo shape zote nikaziondoa fill, sitaki ziwe zina, I mean nikaziondoa ni kwa tayari unaweza kuona Tanzania yangu ile pale, na hapa shape ni nyingi, kwa njia rahisi ni kuzigroup kwa pamoja, na nikizigroup kwa pamoja, unaona naweza nikazikuza na zikabakia kwenye muonekano ule ule wa bendera ya taifa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaweza kufanya katika Adobe Illustrator. Unaweza kufanya au unaweza kufanya tu, unaweza kufanya kitu ambacho unafanyaje unakipenda, uka create outline, na ukisha create outline basi hapo unaweza kufanya unachotaka wewe. Naweza nikakata pale shape builder tool. Oh Jesus, pale Weka zero. So pale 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 pale, alafu shape builder tool, shape builder tool, weka ile pale. Then ni build shape pale, shape pale, shape pale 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 na pale, then alt pale, alt pale, alt pale, aya z, alt pale, alt pale, alt pale, alt, ndio hapo unaona. Alafu kama hizi za juu hizi unaweza ukaziselect zote, ukaziselect zote. Oho, I didn't ungroup, alafu ukaselect hizi za juu zote, tap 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 tap, ukazigroup together, na hizi za chini ukazigroup nazo. So ukishazigroup unaweza ukaja kwenye zile za juu na ukazimove kama hivyo, ya ukazimove kama hivyo, au ukachagua uzikate tena kidogo kwa namna fulani hivi ambayo italeta muonekano mzuri. Lakini kwa ujumla hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kukata ya maneno katika Adobe Illustrator kwa kutumia create outline na shape builder tool tunakata maneno. Hiyo ni advanced type tool. Katika kipindi kijacho tutaendelea na kitu kingine kwenye type tool hapa hapa. Kwa hiyo endelea kukaa pamoja nasi, subscribe, comment, share, like, fanya chochote, usipite tu kwenye video hivi hivi bila kufanya chochote.